Ukiangalia Furunzi ni timu nzuri sana. Tactically, technically wako vizuri cause kule nyumbani walikuwa walifunga first leg walipiga bao moja. Ya, na nilikuwa najua naja kutana na wanaume. So nimetrain vizuri hii wiki, mabosi wangu walikuwa wamejituma. Ya, na ushindi tumetoka nao. Kile naweza sema ni vijana wangu wamejituma sana. Ile mbinu nimetumia labda ule coach ndio hakuishtukia na mapema. Ndio maana nimempunish kila half. Maana nifunga bao moja first half, nyingine second half. Ya, hapo ile mbinu nimetumia hakuishtukia, ndio maana nimeona wacha nile nayo, ndio nikapata hizo bao nimepata. Lakini nashukuru.
Na asante sana. Pole kwa kukatisha eh. Na pengine unazungumziaje first leg intensity ya mechi, uzito wa mechi ulikuwa vipi first leg ukilinganisha na second leg?
Yes. Yeah. Kuna kazi. First leg ukiangalia timu zilikuwa kidogo zimeanza zikiwa hafifu, lakini hii second leg team zimesign. Every team now is very much prepared. Kila timu inataka kupanda, so watu walisign and they've signed quality players. So kila timu imejipanga na at least ukienda kwa kila timu sasa unapata kila timu si vile ulipata first half, nini ile first leg. Yeah, like last game nilicheza nyumbani, wenye nilikuwa nangojea si wale niliacha first leg, so nilipata wakati mgumu mpaka nikafanikiwa kupata bao moja peke yake. So kila timu second leg, kila timu imesign na watu wamejipanga. Yeah.
Umetengeneza nafasi lakini nafasi nyingi ambazo kama kuna nafasi moja ilikuwa ya wazi dakika za mwisho ambazo umepoteza, pengine unazungumziaje striking force yako? Kuna vitu ambavyo unahitaji kuongeza zaidi?
Lapses kwa game waziko, naweza sema hiyo tu ni composure ya player mwenyewe because it is something yes siwezi coach na siwezi ambia player. So composure yako pale kwa D ni muhimu. Then umeona kuna moja kipa amepiga ikarudi, so we didn't create ile numerical superiority, yani ule wingi wa mastriker. So ameenda peke yake anapiga kipa aka punch ikachukua rahisi, lakini tukicreate ile numerical superiority angepunch piga na mwingine. So ni kitu yenye huwezi ambia player afanye. So ameenda amekosa na tukakosa ile numerical superiority, so jamaa akachukua mpira. Yeah.
Tukirudi kwa sababu unajua kidogo nyinyi mko kaunti ya Kwale upande ule, bila shaka kama sijakosea, nyinyi ndio wawakilishi pekee kutoka kaunti ya Kwale ambao mnashiriki division.
Yes. Yes. Yeah.
Unazungumziaje soka la kaunti ya Kwale kwa ujumla?
Kwale ni wanapenda mpira. Kwale kuna vipaji. Na ukiangalia sasa kama mimi niko Samburu lakini natumia sana maplayer kutoka kule Ukunda. Sababu gani? Ni kule Ukunda maplayer ni wengi na hiyo ligi si ndio tumeingia peke yetu. Wale wengine wako sideline sababu ya kuqualify. So naweza sema kile kinafaa tunajivuta sana ama kutaka kusonga mbele, tuko na ndugu zetu Asadi wako NSL. So wanatumotivate na pia wanasaidia maplayer pia, kama kuna upungufu wa player tunawapigia simu. Nafikiri umeona huyu mfungaji hizo bao zote mbili. Yule tumemtoa kule na nashukuru anasaidia. So Kwale kuna mpira, Kwale kuna talent, Kwale watu wanapenda mpira. That's why pia unaona tumekuwa provide na gari pale nje. After nice car, tuna enjoy. Yeah.
Na maybe ukiangalia kaunti ya Kilifi kuna timu kadhaa ambazo ziko pale, timu zaidi ya tano, sitozitaja kwa majina, lakini timu zaidi ya tano zinacheza Div 2.
Yes. Yes.
Maybe unatoa wito kwa makocha, kwa timu za Kwale, ni wito gani ambao ungependa kuambia kuhusiana na kujaza timu kwenye division hii?
Yes. Mimi to be very frank and to be very honest, I'm from Kilifi County. Maana mimi ni mkazi wa Mariakani. So kule Samburu nimeenda, lakini uongozi wetu Kilifi, wale advisors wao pia naweza sema wanalegea upande wa michezo. Ukiangalia zile nyanja zingine kule wanaelea vizuri sana, lakini upande wa mpira ndiko mpira unapigwa sana, ndiko kuna timu nyingi sana zinawakilisha Division 2, Division 1 na NSL. I think hata hapa tuko ni ground ya Progressive, lakini sasa ule uongozi, coaching perfect, kila mtu sahi ni coach na kila timu inajua mpira, lakini ule uongozi kama hutakuwa mzuri kutoka kwa hapo kwa serikali kushuka chini, hakuna kitu tutafanya. Kule Kwale kule wamejituma, wamededicate kila kitu kwa michezo, unaona? So that's why unaona at least kuna some hope Kwale. That's it. Yeah.
Okay, shukran sana coaches na kutakia kila la heri.
Asante sana bro. Sawa. Karibuni sana.